Onsare ametutahadhari zaidi wale ambao ni wapenzi wa nyama kuhusiana na kupata nyama tu kwa ajili ya kula nyama. Lakini katika masuala ya afya, sasa imebainika kuwa Wakenya wanaugua maradhi wasiyoyafahamu, huku wengine wakikosa kujua kama wanaugua, huku ikibainika pia kuwa kwa mara nyingi ugonjwa huu hubainika wakiwa tayari katika hali mahututi. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya ya umma zimeibua hofu kufuatia idadi kubwa ya Wakenya wanaougua bila kujua. Wahudumu wa afya wa nyanjani wakiweka bayana kuwa kati ya watu milioni 22.5 waliofanyiwa ukaguzi wa kiafya, Wakenya 260,000 wamepatikana kuugua ugonjwa wa kisukari ila hawakujua.
That means more than 200,000 people have been walking, going to work, going about their duties, and they did not know that they had an issue with diabetes.
Vilevile, kati ya Wakenya milioni 15 waliokaguliwa kwa shinikizo la damu, Wakenya 577,000 wamepelekwa katika hospitali za rufaa ili kupokea matibabu, huku wahudumu wa afya wa nyanjani wakifuatilia hali yao.
We have been able to refer one or two people to a health facility for further assessment. We have been able to find people who actually have not taken medication because possibly they thought it is just a day. And within that day, you've seen a spike in terms of blood pressure. Before you even go to level 2, where you need to have registered to the Social Health Authority, then you come across the community health promoter. And should they find that there are issues that needs skilled labor or a skilled officer, then they refer you.
Katibu katika Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni amedokeza kuwa kuna hofu kuwa Wakenya wengi hawatilii maanani afya yao, huku akitoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa ukaguzi wa kimatibabu. Takwimu pia zimeashiria kuwa kati ya wanawake wajawazito 339,000, 132,000 hawajajitokeza kwa huduma za afya ya uzazi, hali inayohatarisha maisha ya watoto.
Community health promoters are able to detect equally the common childhood ailments, starting with malnutrition, diarrhea, malaria, the pneumonia. They are able to detect and assess the children and equally guide and advise.
Wizara ya Afya pia imeahidi kulipa madeni inayodaiwa na wahudumu wa afya wa nyanjani ifikapo tarehe 31 mwezi wa Disemba, wakisema kuwa serikali imetenga fedha hizo. Elizabeth Atieno, TV47.